Karibu tukaangalie habari za kimichezo na hii ni MCD TV. Na mwanafamilia, kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Naam, Simba Sports Club imemtambulisha kiungo mkabaji ambaye ni mlisi wa Fabrice Luamba Ngoma, tukimzungumzia Alassane Kante. Ilikuwa ni kama tetesi, lakini mwisho wa siku mnyama Simba umefanikiwa kuipata saini ya Alassane Kante. Alassane Kante alikuwa anakipiga pale nchini Tunisia kwenye timu ya Club Athletic, lakini huyu Alassane Kante ni raia wa Senegal. Kumbuka Senegal ni moja kati ya nchi zinazozalisha vipaji vingi sana duniani. Kwa bila shaka mnyama Simba amepata bonge moja la mchezaji kutoka huko nchini Senegal. Sifa za mchezaji huyu, kwanza ni mrefu, lakini pia ana uwezo wa ukaba, pia ana uwezo wa kuchezesha timu bila shaka. Ukiwa na Kagoma ambaye ni mtamu wa kukaba, lakini pia ukaongezewa na Alassane Kante ambaye anaweza kukaba pia na kushambulia, bila shaka itakuwa ni bonge moja la timu pale katikati. Mnyama Simba msimu ujao atakuwa wa moto kweli kweli. Bila shaka hizi ni taarifa ambazo wanasema nataka kuzisikia kwa sababu ya manyanyaso walioyapitia takriban misimu minne, na sasa hivi viongozi wa Simba wanafanya kila namna kuhakikisha kwamba wanawaletea saini muhimu na saini hatari ambazo zinaweza kufanya kikosi kibalansi na kiweze kushindana ndani pamoja na nje ya nchi, tukizungumzia kimataifa. Alassane Kante pamoja na Rushine De Reuck kutoka South Africa ndio ametambulishwa mpaka sasa hivi, na bado vyuma vitaendelea kushuka kwa sababu tayari ameshafungulia ishu ya kutambulisha wachezaji mnyama Simba. Ni ukumbushe tena mwanafamilia wa MCD Sports Zone, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi.